Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni mambo mengi sana yameibuka mara baada ya Hamisa kutua Bongo. Tunajua kabisa alikuwa Dubai ambako yeye akazungumza kwamba Dubai alienda kwa ajili ya mambo yake binafsi, biashara zake, lakini miongoni mwa watu ambao alikutana nao ni Rick Ross ambaye alishaonyesha interest muda mrefu za kumkubali Hamisa Mobetto, miongoni mwa watu ama masuperstars duniani ambao wamejaza comments zao kwenye ukurasa na posti za Hamisa Mobetto alikuwa ni Rick Ross. Sasa amejaribu kuzungumzia namna ambavyo imekuwa mara baada ya kukutana na Rick Ross, kazungumza na waandishi wa habari, lakini mara baada ya kutoa tamko hilo kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka, jambo ambalo wengi hatukuyatarajia. Of course wengi tulihisi kuna maisha binafsi ya msanii ama mtu yeyote yule. Sasa sijui imekuwaje kwa Hamisa Mobetto safari hii, yameibuka mambo mengi sana mara baada ya yeye kutua tu nchini Tanzania. Lakini kabla sijakuletea hayo mambo ambayo yamezuka, ngoja msikie Hamisa hapa akimzungumzia Rick Ross mwenyewe. Nimekuandalia sauti ya Hamisa Mobetto alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jana alivyotua tu airport. Then ukimsikia nitakuja kukujuza ni mambo gani yaliyoibuka nyuma ya Hamisa Mobetto. Hebu msikilize kwanza hapa then tuendelee. Usisahau kusubscribe lakini pia kuungana nami katika hii video mwanzo mpaka mwisho. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba kwa video zingine. Msikilize kwanza Hamisa hapa then nikujulishe kile kinachoendelea kwa sasa nchini Tanzania.
Kwanza kukutana na
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza. He is amazing. He is super amazing. Like super duper amazing. Ni yani alivyokuwa ni kila kitu ambavyo nilikuwa nahisi yupo hivyo kwa sababu nilikuwa naongea naye, kwa hiyo nilivyoonana naye haikuwa shida. Yani sikupata shida kwa sababu nilishazoea kuongea naye. But he's an amazing soul. He's a gentleman. Yeah.
Okay, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baada ya kutoka club mlitoka pamoja mkapanda kwenye gari pamoja. Ilielekea wapi?
Hiyo sio naniliu, sio issue for a man, mwanaume anatakiwa take care mwanamke. Kwa hiyo obviously sasa nitatokaje club afa ni he cannot. So yeah, he's a gentleman. Yeah, something like that. Yeah.
Watu wanaweza wakawa na maswali kidogo concerning page ya TZ Shade Room, I mean Shade Room ya Marekani.
The Shade Room.
Yeah, the Shade Room. Iliposti picha yako na Rick Ross, ile video wali screenshot wakatoa kama picha wakasema nyinyi ni wapenzi wao, wakaconfirm. Utakumbuka pia kipindi cha nyuma waliconfirm hivyo hivyo kwa Vanessa na Rotimi na ikaja kutokea hivyo. Je, kuna kitu chochote kati yenu kinaendelea nje ya kazi ambayo mnaifanya?
Kama kutakuwa kuna kitu chochote kinachoendelea mtafahamu. Yeah.
Mange kakupongeza akasema umevuka stage na wewe uka comment pale, lakini pia kwenye comments za waja wanasema yeah, unaendana.
Wanasema mimi naenda na mtu yeyote yule nikimdate. Yaani mtu yoyote tu hata nikikaa naye hivi karibu anaendana na mimi. Sema tu kwa sababu sinaga desturi ya kuonekana na wanaume hivyo public nini, ndio maana inaonekana hivyo. Lakini yani tunapendezana, yani hata tukiongozana hivi it's good.
Ya, huyo ni Hamisa Mobetto amejaribu kuthibitisha indirect, lakini kitu ambacho nitaka ni ukisikie hapo ni kwamba Hamisa mara baada ya kutua Bongo hakuthibitisha kama tayari yuko kwenye mahusiano na Rick Ross, ila badala yake alisema tu kwamba kama kuna lolote ambalo litaendelea basi watu watafahamishwa. Lakini katika maelezo yake pia akasema Rick Ross yeye anaendana na mtu yeyote ambaye anakuwa anamdate kwa wakati huo. Sasa hii ni jibu indirect kabisa la Hamisa Mobetto kwamba huenda akawa anamdate Rick Ross. Lakini jambo kubwa ambalo limeibuka ni kwamba Hamisa Mobetto amefanikiwa kumshawishi Rick Ross na inasemekana Rick Ross anatarajia kuwa mwekezaji mkubwa kabisa nchini Tanzania na yeye ndiye tuseme mwenyeji wake katika uwekezaji huo. Hamisa Mobetto aliendelea kufunguka hayo kama alivyozidi kufunguka pia hapa kwamba yeye na Rick Ross kuna jambo linaloendelea na anaweza akawa mwekezaji mkubwa tu Tanzania. Ngoja nikutafute sauti nyingine ya Mobetto hapa umsikie akizungumzia swala hilo.
Nilishazoea kuongea naye.
Ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza. He is amazing.
Na sauti ya Mobetto akizungumzia uwezo wa uwekezaji, nafasi ya uwekezaji kwa Rick Ross.
Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Rick Ross ana mpango wa kuja Tanzania na kuinvest. Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Tanzania iwe second home yake. He speaks very highly of Tanzania. Yani amemtaja mpaka rais wetu Mama Samia. So yani ni mtu ambaye ana good intentions kuja kwenye Tanzania, na mimi I just happen to be a Tanzanian who works with him. So yeah, na kama kutakuwa kuna kitu chochote cha ziada basi mtaona. Kazungumza kuhusu muziki wangu. He loves my music, he loves how I sound. Yeah.
Ambia "Sing for me baby" na stuff like that, ulikuwa unaimba Essence na vitu vya aina hiyo.
Baby is a figure of speech. Baby is a figure of speech.
Sio rahisi kwa
Kuna lugha pia ya picha inaonyesha. Unajua sio mpaka mtu akwambie mimi na huyu ni wapenzi, lakini mnavyoonekana tu machoni
Mshakuwa watabiri wa hali ya hewa. Yani if there is anything, anakuja Tanzania soon though, so nitamuuliza in person.
Anakuja tarehe 4 Desemba.
I'm not sure about the dates.
Mahusiano na Rick Ross
Jamani, nimeambia mahusiano yapo ya familia, sisi ni wanafamilia.
ya kimapenzi.
Familia ya kibiashara, kimapenzi, kwa sababu mnaonekana tujue.
No, can we not?
Harmonize alipokuja Tanzania kuna kitu alizungumza akasema kwamba kuna, yes, tunataka utuwekee hili sawa.
Harmonize tena? Alisema nini?
Akasema kwamba umekuwa ukimtafuta mfanye ngoma, lakini kutokana na mahusiano aliyopo kati ya yeye na baby daddy wako mnashindwa kufanya ngoma.
Mahusiano gani?
Hili lina ukweli kiasi gani?
Naomba nisimwongelee kuhusu Harmonize.
Lakini unaongea fresh, sio?
Umesha kumtafuta mfanye ngoma kweli?
Kama kuna kitu chochote alichokisema.
Kina ukweli au kina ukweli?
Can I leave?
Namba yake ya simu unayo?
Nitakutia konzi. Leave me alone.
Swala la mwisho kwako Hamisa, la mwisho kabisa.
Thank
La mwisho kabisa.
Ya, hii ni sehemu ambayo alizungumzia juu ya uwekezaji wa Rick Ross kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuinvest Bongo na ni yeye atakuwa ni mwenyeji wake ambaye atampokea hapa Tanzania. Lakini haikuishia hapo, watu bado wakaendelea kumganda Hamisa juu ya mahusiano yake na Fred Vunja Bei, maana kulikuwa na za chini chini kwamba kuna uwezekano wakawa wana date. Sasa Hamisa alithibitisha wazi kwamba hakuna sehemu ambapo Fred Vunja Bei amewahi kama namdate Hamisa. Leo nimesema mimi si mwongeaji na kuletea sauti ya Hamisa mwenyewe mara baada ya kubananishwa na waandishi wa habari. Yeye alikuwa na haya ya kujibu.
Yeah. Mauvumi watu wakawa wana link up kuhusiana na Hamisa na nini kwamba Fred Vunjabei.
Freddie.
Yeah.
Sidhani kama kuna sehemu ambayo aliwahi kusema na ni date. Hata nikikumbuka interview zake zote anasemaga mimi ni shemeji yake, mimi ni dada yake.
Yeye lakini.
Yeah, na same case ndo kwangu mimi, yani kama mjomba fulani hivi amazing. Kwa hiyo yeah.
By the way, juzi kati pia ulipost kwenye Instagram kutokana na kuna baadhi ya picha ambazo huwa zinaunganishwa na wanaume wengine.
Yani I think kwa sababu
Tuambie kuhusiana na hili pia.
Naam, huyo ni Mobetto akijaribu kuweka wazi swala hilo ama sakata hilo la yeye na Fred Vunja Bei kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo Fred Vunja Bei kwa namna moja ama nyingine amewahi thibitisha kama ana date na Hamisa Mobetto, hivyo hawezi akalizungumzia kwa sababu hata akiulizwa huwa anasema yeye Hamisa Mobetto ni kama ni dada yake na ni yeye pia ni dada yake, ni shemeji and stuff like that. Sasa yeye pia anamuona kama ni mjomba fulani hivi. Sasa bwana msema mengi, mzee wa neno Mange Kimambi hajanyamaza, amezidi kushindilia na kumsifia Hamisa Mobetto huku akisema nyie amkeni muoneni Misa alivyowakilisha taifa. Ila jamani, sometimes wanaume anaweza kukufanya mwanamke kuonekana mzuri au kaonekana wa kawaida tu. Yaani Misa toka aende kwa Rose, mimi namuona mkali kinoma yani. I say Rick Ross mpaka analegeza macho. Yani ngumu wote, tupa kule, kalegea mwili mzima. Hiyo body ya Misa ni fire, akaweka alama moto hapo. Sasa imagine yule anayejidaigi rich alivyojaza mamikono siku hizi, kabaki anavaa nguo za mikono mirefu, utasema sister. Jamani, B2X ashindane na sisi vizee wenzie, hawa watoto watamtoa ni shai. Hizo ni comment, ni maandishi ya Mange Kimambi. Lakini bado akaendelea kwenye post nyingine akasema du, I say, umetunyoosha, shikamo Misa. Uwi sasa hiyo siku Rick Ross akishashuka Bongo, sitaki kujua vurugu lake litakuwaje. Nyambafu jamaa mpaka anaenda Bongo kuinvest. Ndo maana Kasema kama kuchezewa ndo huku, acheni watu wachezewe jamani, sio kwa kumuita Fred mjomba. Ha, anakuletea barua ya lawyer huyo kama best yake Frank alivyotuletea sisi. Zari somewhere saying, did you know my kids brother is Rick Rose's stepson? Anyway, ni madongo tu hayo ambayo Mange Kimambi anazidi kuyadondosha na how much yuko excited na uhusiano wa Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Of course, twende mbele turudi nyuma, mtu mzima hambiwi mara mbili, lakini kwa namna tu Hamisa Mobetto alivyojibu haya maswali tayari ni moja kwa moja kuna lolote linaloendelea. Kikubwa tunafurahia kwa sababu ni sehemu ya uwekezaji. Miongoni mwa kilio kikubwa duniani saizi ni uhaba wa ajira kwa wazawa, lakini pia hata watu husika. Hivyo kama kutakuwa na uwekezaji katika sekta yoyote ile, tunatarajia ongezeko la ajira kwa namna yoyote. Kikubwa tu wazingatie asilimia 80 mpaka 90 ifanywe kazi kwa wazawa. Mimi sina la ziada, labda wewe kama una chochote cha kuongeza hapo chini, dondosha comment yako, lakini jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, mimi nikutakie ufuatiliaji mwema. Hatua TV with you everywhere.